Swala la kusema mnakaa tu kamati ya shule, nyie ndio finishing ya kila kitu ndani ya shule hii. Sisi kama wazazi lazima mtujue kwamba tunatakiwa tuambiwe hivi vitu ambavyo vinaendelea hapa. Kwani mwenyekiti kachaguliwa na nani?
Wakizungumza kwa hisia kali, wazazi wa shule ya msingi Kaloleni wilayani Kiteto mkoani Manyara wameonya vikali kitendo cha walimu kuwatumikisha watoto wao kwenda kuvuna mahindi shambani na kurejea nyakati za usiku saa 2, jambo ambalo limeibua taharuki na hofu kubwa kwao. Na kisha hapa wakiwasilisha kero kwa afisa elimu msingi, hapa wanasema
kuwapeleka hilo shamba hatujui ni la shule au ni la nani. Basi angetupa taarifa zinazojulikana, sio tunaamka watoto wameamka, si tumelala, wanakuja shuleni, baadaye tunapata taarifa kwamba wamekwenda shule, wamekwenda shambani kuvuna.
Leo ni mtihani. Jana watoto wetu wamepelekwa shambani. Wamepata wapi muda wa kujiandaa? Yaani kuanzia hiyo asubuhi mpaka jioni wako shamba. Walipata wapi muda wa kujiandaa kama walipelekwa shamba kuanzia asubuhi mpaka jioni na saa hizi wako kwenye vyumba vya mitihani?
Nataka kujua siku za kazi kwa wanafunzi ni jumaa ngapi na jumaa ngapi?
Tayari mimi nilishapata hofu, watoto wanapotea sasa hivi, watoto hawajulikani wakati mwingine katika taratibu za kawaida, lakini kwa sababu wako shule, sisi tunajua wachunga wa watoto ni walimu. Nilikuwa nahitaji tupate tu maelezo ilikuwaje jana.
Kisha hapa majibu yakaanza kutolewa na kamati ya shule pamoja na walimu wa shule hiyo.
Walimu walienda kukagua pamoja na kamati, ikaonekana hali ni mbaya, ni ngumu. Baada ya hapo, taratibu zilizokuwa zimeshaendelea ni kukaa shura na kuangalia namna gani ya uvunaji.
Sisi tumekaa na kuja kuwatungia uongo. Tulichokaa tukakiamua kama kamati ndio hicho ambacho tumekifanya. Tumefanya hivyo kwa sababu ya kuwapunguzia pia mzigo nyinyi.
Nina uchungu na watoto wa Kaloleni, na ninyi mkitaka kuona kwamba uchungu huu unatoka wapi, kwa nini nahakikisha chakula kinahitajika shuleni. Sasa hivi kengele itagongwa pale. Kwa wale waliolipia chakula, mtaona wale wa kwenu ambao hawakulipia watakapokuwa wanasukumana na wengine ambao wamelipia chakula.
Tungempata mzazi hata mmoja angesimama angesema tuliitwaga. Lakini leo hakuna hata mzazi mmoja aliyesimama na akasema hivyo. Maana yake ni ukweli kwamba hamkuwashirikisha.
Sema tu kwamba tunawaomba radhi kwa taarifa kwamba taarifa ya kuchukua wale watoto kwenda nao shamba ni kama ilikuwa na mkanganyiko. Jamani, ninawaombeni radhi sana, naomba mtusamee.
Afisa elimu msingi Kiteto, baada ya wazazi hao kuwasilisha kero zao, hapa naye akatoa maelekezo ya serikali.
Kama shule ina eneo la kulima, basi wafanye utaratibu jinsi gani wa kulima hilo shamba, lakini wakubaliane wazazi, kamati ya shule pamoja na uongozi wa shule.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.